Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Majina yangu ni Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Sogea karibu niendelee kukusimulia sehemu ya maisha yangu. Kama utakumbuka, mama yangu alikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi huko Mbeya, na mimi nikaichukua dhamana ya kuificha siri yake. Mimi peke yangu, mimi tu ndio ninayejua. Sasa nilipokuwa nyumbani kwao Sikonge, mama yangu mkubwa akawa mjuaji sana. Akakaribia mno kukitia mchanga kitumbua. Akataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Nashukuru Mungu kwamba nimemshinda na nimefanikiwa kulizima jaribio lake la upwekepweke. Mimi baada ya kwenda hospitali mara kadhaa na kuambiwa sasa naweza kujiuguza nyumbani, nimeondoka kurejea jijini Mbeya. Ndiyo, kwa mwanamke wake Mudi. Na leo siku ya Jumamosi, mimi na mchumba wake, mwanamke wake ambaye kwa sasa ni mpenzi wangu, tumefunga safari kwenda kumsalimia Mudi jela. Sijui hata ningemtazamaje Mudi usoni. Nilikuwa nimemtendea makosa makubwa sana kwa namna alivyoishi na mimi na kunisaidia sana wakati wa shida zangu, wala hakustahili malipo haya. Lakini nitafanya nini sasa? Mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kukosea ndio dalili halisi ya ubinadamu. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Basi mimi na huyu mwanamke tukafika gereza kuu la Ruanda mkoani Mbeya. Hapa ndio mahala alipokuwa anashikiliwa mahabusu ndugu yangu Mudi Kichwa. Gereza kuu la Ruanda jijini Mbeya. Na baada ya utaratibu wa kimagereza, hatimaye tulifanikiwa kumuona Mudi kama tulivyotamani. Yeye alikuwa ameshazoea maisha ya jela, maana uso wake ulichangamka sana na kubeba tabasamu zito kabisa. Akanisalimia kwa bashasha kubwa, akifurahia sana kuniona tena. Yaani ni kama yeye ndiye aliyekuwa uraiani, mimi niko jela sasa. Maana tumaini kubwa lilikuwa liko kwake kuliko hata mimi nilivyoonesha tabasamu. Nilishindwa kutabasamu kwa 100% kwa sababu unazozifahamu mpendwa, kwamba mimi nilikuwa ni mdhambi, mdhambi mbele yake, mtu niliyefanya makosa makubwa sana. Ningewezaje kujitabasamisha mbele yake ile hali nikijua kwamba hata siku ya leo nimetoka kulala nyumbani kwake na mwanamke wake. Hata hivyo, hata kabla mimi sijaanza kumweleza mambo yangu, yeye akaniambia kwamba alipata taarifa zangu za kwamba niko Tabora na vihabari vingine vichache kuhusu mimi na kaka Antoni alikuwa ameshatonywa tayari na demu wake. Kwa hivyo sikuwa na sababu ya kuanza kujieleza tena kwa nini huwa sifiki kumsalimia mwamba huyu. Nilichofanya hapa ni kumuongezea tu baadhi ya taarifa kwa kumuonyesha majeraha yangu, nikimwambia hiyo ni kazi ya kaka yangu katili Antoni.
Basi akasikitika na kumlaani sana. Tukapiga na stori chache hapa, alafu akaniambia amepata taarifa kwamba captain, yani yule mlalamikaji wao, alikuwa ameshatengeneza ushahidi wake na kwamba ameshampoza hata mwendesha mashtaka ili kesi yao isikilizwe mapema, alafu wafungwe miaka 10 kila mmoja. Mimi kwa kweli sikujua, lakini ilionekana kwamba watu wa jela wana taarifa nyingi sana za uraiani kuliko hata sisi tuliopo huku. Japo mimi nilichofanya ni kumpa moyo tu kwamba ndugu yake mimi nimekuja, tena nimekuja kwa ajili yake, wala asiwe na wasiwasi, kwa sababu nitampigania na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa. Alafu katikati ya mazungumzo yetu Mudi akamwomba demu wake atupishe kidogo ili aseme na mimi kitu, jambo la siri katika hali ya upekee yetu. Japo hatukuwa peke yetu hapa, kwa maana ya kwamba mimi nilikuwa nazungumza hapa na Mudi, huku ndugu wengine nako wakizungumza na ndugu zao hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni makelele tu kama tuko sokoni vile. Mimi wasiwasi ukaniingia. Nikamtazama Mudi kwa jicho lenye maswali mengi sana, maswali yenye mashaka, wakati binti huyu akirudi nyuma kutupisha mimi na Mudi. Lakini kabla hata Mudi hajasema kitu, askari akatuondoa akisema muda wetu umeisha. Yawezekana kwamba Mudi alikuwa na mambo mengine tu ya kunishirikisha, lakini kwa kuwa nilikuwa mdhambi, nikaingiwa na hofu, huenda anataka kuniambia kwamba uroho wangu anaufahamu. Walai, nimeondoka hapa jela nikiwa na maswali mengi sana kichwani. Yaani kitu gani Mudi alitaka kusema nami? Maswali yaliyoniharibia hata furaha yangu kwa kweli. Nikawa hata namuuliza huyu demu kama Mudi alishawahi kumgusia hata kidogo tu kuhusu mahusiano yetu, lakini akasema hapana, hajawahi kusema chochote kuhusu hicho. Basi nikakubaliana na moyo wangu kwamba nipotezee tu, nikijipa moyo kwamba labda ni jambo lingine alilonalo ndugu yangu huyu ambaye ninakula chakula chake kwa sasa. Labda. Tukarejea mpaka nyumbani. Maisha yakaendelea tena. Siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu nalelewa kama mtoto tu pale nyumbani, nikivitumia visenti vichache vile vya yule bwana alivyokuwa amenipatia ili tu nisionekane kwamba mimi ni mtegemezi kwa 100%. Alafu siku ya 4 tangu nimefika hapa Mbeya, hapo bado kabisa sijaanza hata kufikiria kutoka tu kwenda kutafuta kazi. Maana nitatafuta kazi gani nikiwa katika hali kama hii? Bado majeraha yangu tu hayajapona, hayajakauka. Na kazi ninazotaka kufanya mimi ni kazi ngumu. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kujisikilizia hapa nyumbani. Leo siku ya 4 akaja huyu mwanamke wake Mudi na simu mkononi. Akaniambia kwamba yule bwana yule kijana yule muhuni niliyemfumania naye anataka kuongea na mimi. Nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe kwamba kuzungumza na mimi tena kwa nini? Nikapokea simu yake. Samahani sana kwa kukusumbua ndugu yangu.
Mnaenda moja kwa moja kwenye pointi brother, sina muda unajua.
Mimi ninavyokuambia ni hapa naumwa sana. Yaani kuna vitu sivielewelewi, sasa sijui kama ile kazi walifanya wale watu.
Kwa hiyo unataka kusema au ngoja. Kwani unajisikiaje yani? Nini kinauma hapo?
Yaani kichwa sio kichwa, tumbo si tumbo, basi mwili haufanyi kazi. Ni kila kidogo natabika sana. Yaani tangu siku ile tumeongea, yani naona kabisa kwamba mambo yangu hayaendi vizuri, yani bosi. Nikawa najiuliza, mbona nimekunywa na dawa za Panadol hapa lakini sioni maendeleo yote. Au kaka, ile kazi ya kufanyika, nisaidie ndugu yangu.
Tena basi nimemwamini tena babu mara nyingine hii. Alisema tuupindishe kidogo ule mti ili tuone kama joto linaweza kukufikia huko uliko. Sasa mimi niko mjini saizi, unaona.
Nianze tena kusafiri kwenda kule kwa babu nikafanya hiyo kazi ya kusimamisha. Ni gharama.
Brother, mimi nitakulipa ndugu yangu, naomba unisaidie.
Tatizo sio gharama za kunilipa, utanilipia nauli kweli na nini. Kuna kazi zangu zinalala hapo. Badala ya kuingiza hela mimi niende nikaanza kuhangaikia mti wako sijui nini nini huko.
Brother, nisamehe brother, napiga hata magoti. Angalia. Mimi tu nihakikishie tu uzima wangu.
Ah, sasa okay, utanilipa shilingi ngapi ili mimi niende nikafanye hiyo kazi?
Kaka wewe yote unayotaka. Mimi sasa hivi ngoja basi niangalie hapo kama nina 100,000 hapa karibu, sijui itaweza kukutosha.
Ah, kwa hiyo umeona mimi 100,000 mtoto mdogo, si ndio mimi mtoto wako? 100,000 nini? Si hela, maana nikitoka pale nje tu naokota hapo.
Basi brother, nakuwekea tu kama 200,000.
Ah, labda nitakufikiria kwa sababu ndugu yangu, unasikia? Basi hebu tuma hiyo hela, alafu kutuma hela nikupe maelekezo hapa ya kufanya.
Huyu bwana nakwambia alikuwa amejiingiza cha kike katika muda ambao wala sikuutegemea wala sikuuwazia kwa kweli. Yaani ghafla tu binivu, mtu ambaye nilikuwa sina mpango wa kumuomba hela katika mazingira haya anaileta hela. Nikasema nacheza na biti. Nikamtisha kweli kweli, japo nilikuwa najua kabisa hakuna chochote kinachoendelea kati yangu. Sasa wakati huu mimi ndo akili ikaanza kuwaza tena vingine. Nikishapataga pesa tu na matumizi nako yanakuja kabla hata hajatuma, nikaanza kuwaza kwenda Sumbawanga. Kule nyumbani kwetu, ndio sio kwenda Kalumbanzite kule kwa baba. Mimi niliamua tu niende zangu Sumbawanga pale nikacheki washikaji, niangalie kule mazingira tena kama naweza kufanya kazi yoyote basi. Alafu by the way pesa nilikuwa nayo. Kama nitakuta mambo yamekuwa ya kiduanzi basi nitarejea zangu Mbeya. Kwa hiyo hapa nikasema yes, nitakuwa na siku mbili za kwenda Sumbawanga, nikakae kae huko. Niwaangalie washikaji zangu wa zamani na maisha yanaendaje. Kama mambo yatakaa ovyo narejea. Na kweli muda si muda, yule bwana akatuma hela 200,000. Afu akapiga na simu. Kaka, umeona kaka?
Nimeona we mjinga, sasa ndio unatuma hata ya kutolea uweki hapo.
Ah kaka, basi ngoja na kutumia na hiyo hela kutoa ndugu yangu.
Subiri, nipigie baadaye saa 10 jioni. Nitakuwa niko kule kwa babu. Alafu nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Umenielewa?
Ah sawa kaka, nashukuru. Hakika nilikuwa najua kwamba huyu mwanaume anasumbuliwa na homa tu nyingine kama zilivyo nyingine. Hakukuwa na swala la uchawi wala ushirikina. Sema yeye hofu ya homa ilikuwa kubwa sana kwa sababu alikuwa tayari ana vitisho kutoka kwangu vinavyohusiana na ushirikina. Na namna ya pekee ya kujitibu ilikuwa ni kwenda hospitali tu.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Alafu na hela sijuage inapiga kelele au ina harufu. Unajua nimepata tu hela hivi, simu ya mama hii hapa. Maombi yametiririka kama yote. Nikamtumia hela na mama pale, nikaenda nikatoa hela nyingine. Nikatoa na hela hapa ya matumizi. Tule tufurahi bwana. Hela si hapa, shamba la kudumu hili. Basi nikashinda hapa nyumbani na huyu mwanamke. Baadaye ya chakula cha mchana mimi na huyu mwanamke tukaenda mpaka kwao kumsalimia mamake. Siku zote hizi hajui kama mimi niko hapa. Nikamwambia ndo nimerudi mama. Mama akafurahi sana kuniona baada ya siku nyingi, asijue hata kwamba mimi sasa hivi ni mkwe wake bwana. Nimekaa kaa huku mpaka majira yale ya saa 10. Yule msela akanipigia simu. Nikaongea naye sasa safari hii, nikamwambia ndugu yangu,
Nimeshafika kwa babu. Hichi kijiti nimeshakisimamisha. Sasa babu anasema Ili afya yako ikae itengemae, kuna mambo mawili ya kufanya. Moja, uje hapa ulale juu ya kaburi hili.
Ah, kaka, kaka tena kaburini kaka.
Sasa unanisikiliza, utaanza kujiongelesha wewe. Nimekwambia ziko njia mbili.
Aya, sawa kaka, nakusikiliza.
Sasa kwa hiyo ama uje hapa ulale juu ya kaburi hili ili upone kwa haraka, au babu anasema sasa hivi anakuruhusu uende hospitali yoyote iliyo karibu yako, pima magonjwa ulionayo, alafu tumia dawa za ugonjwa utakaoambiwa uko nao, utapona kabisa. Unachagua njia gani? Utakuja huku kwenye kaburi ulazwe hapa au utaenda hospitali?
Ah, nani kaka, kaka. Basi tu mimi nitaenda hospitali hapa kaka, nakuamini.
Kwa namna hii, bila ya shaka yule bwana angeenda hospitali. Na kama angeenda hospitali kupima, basi ugonjwa wake ungejulikana, na kwa hakika ninaamini kwamba angepona na mambo yake yangeendelea kama kawaida. Hofu yake sasa kwamba atakufa kwa sababu amelogwa, bila shaka ingekuwa imeshuka. Basi mimi nikajipa muda, nikakaa hapa Mbeya kwa siku hizi mbili. Alafu nikaaga kwamba naenda zangu Sumbawanga. Siku iliyofuata nikadandia gari mpaka Sumbawanga mkoani Rukwa. Nia hapa nilitaka kupita kwenye maeneo yale ya zamani kwa washikaji, kwenda kuona ramani kama sasa zinasoma ama vipi. Maana utakumbuka sasa mimi sikuwa na kazi yoyote ile. Mambo yamebadilika kinyama. Mji umekuwa mkubwa ile mbaya. Watu wamejenga kweli kweli. Nikabaki na shangaa tu. Nikaenda mpaka mitaa ya Kambi Katoto, kule yalipokuwa maskani yetu sisi. Mitaa ile ya kwa Mama Bonge, mahala ambapo paliharibu kabisa maisha ya mama yangu. Mji ambao uliharibu kabisa imani zetu kwa Mungu. Mji ambao uliharibu future zetu mimi na kaka yangu. Eneo ambalo liliwajenga watoto wa mtaani, majambazi wa baadaye. Nilifika mpaka pale eneo ambalo kulikuwa na nyumba ya Mama Bonge. Sasa hivi kulikuwa kuna baa kubwa kabisa ya kisasa. Lile jengo wala halikuwepo tena, ambalo lilikuwa linauza pombe za kienyeji chimpumu. Ile nyumba ambayo ilikuwa imemharibu mama yangu, nikaitazama pale, nikasikia maumivu ya moyo sana. Nikatamani nimpigie simu nimwambie mama kwamba niko hapa Kambi Katoto kwa Mama Bonge. Lakini nikayakumbuka maumivu yake mama. Bila ya shaka hapa ndio palipoharibu future ya mama yangu. Maradhi alionayo leo, bila ya shaka hapa ndio mahala alipoyaokotea. Kambi Katoto, eneo moja maarufu sana karibu na stendi kuu ya mabasi hapa Sumbawanga. Mama Bonge hakuwa Mama Bonge tena, kwa maana ya kwamba lilibaki tu jina lake hapa. Yeye alikuwa amefariki kitambo sana, miaka kama miwili au mitatu iliyopita. Eneo lake hili likauzwa na wanafamilia, na sasa ilikuwa imejengwa hapa klabu kubwa sana ya usiku. Vile vichochoro tulivyokuwa tunavitumia sisi kufanya kambi zetu, tayari watu walikuwa wamejenga nyumba sasa. Watu wengi hapa walikuwa ni wageni tu. Nilikutana na wasela wachache tu ambao niliwafahamu kitambo sana. Lakini kimsingi mambo yalikuwa yamebadilika sana katika maeneo mengi ya mji huu wa Sumbawanga. Nakumbuka nilienda nikatafuta gesti iliyo karibu hapa, nikachukua chumba cha shilingi 7,000 nikalala. Kesho yake siku iliyofuata nikazunguka kwenye maeneo yote niliyowahi kupita kama kijana. Kule tulipokuwa tunafanya wizi wetu, chokoraa. Na hata vijana wengi wa maeneo haya ya mitaa hii sasa walikuwa ni wengine. Nikatembea mpaka ile mitaa ambayo kundi la kaka yangu la 10-15 lile la wale watoto Lilikuwa limeweka kambi yake kule. Vile vichaka wala vikuwepo tena, watu walikuwa wamejenga sana. Yaani kama ninavyosema, mambo yalikuwa yamebadilika sana.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua. Nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Katika tembea tembea yangu nakumbuka nilikutana na msela mmoja tu ambaye tulikuwa naye kwenye kundi la Saibogi. Na yeye nako alikuwa amechoka ile mbaya. Huku mdomoni meno kama matatu au manne hayakuwepo hapa mbele. Alafu alikuwa mlevi kalewa ile mbaya. Na bahati mbaya alikuwa ni mlevi wa pombe za chimpumu, pombe za kienyeji. Yeye ndo akawa ananiganda,
Kalikwenda wewe. Kalikwenda wewe kwa mkubwa. Sasa sikia. Utaninunulia pombe wewe. Wewe ninunulie pombe mimi. Huwezi kuniacha hivi. Alafu wewe. Wewe.
Yaani mtu kalewa, alafu yeye tena anaomba pombe. Nikaona hapa katika eneo hili hakuna maisha tena. Kwa hivyo baada ya kumpoza chochote, nikamdanganya eneo nililofikia ili asije akanisumbua tena. Nikaenda zangu room, nikajifungia. Kwa hiyo usiku wa siku hiyo kabla sijaamua kuondoka kesho yake, nikaenda kwenye baa moja hivi, klabu. Nikatulia zangu kwenye viti kwenye kona moja hivi. Sasa kuna msela mmoja pale alikuwa anakufuru ile mbaya. Nadhani alikuwa ana hela chafu ile vizuri yani. Sijui unanielewa? Yaani anagawa tu, wape pae mwaga kule, mwaga pae mwaga kule. Sasa yule msela nimekaa namwangalia sura zake, sura yake inakuja inatoka, inakuja inatoka. Baadaye nikasema huyu si Bolzozo huyu, mmoja ya vijana ambao tulikuwa nao hapa mtaani. Nikamsogelea yule msela.
Oya, brother samani.
Hata hivyo nilipata wakati mgumu sana kuongea na huyu bwana kwa sababu wapambe wake chawa. Yaani walikuwa na nguvu kuliko kawaida. Wao wakawa wanazuia mimi nisiongee naye. Ni mpaka yakawa wewe mwenyewe huyo. Ndio nikamwambia,
Brother, samani nikufanisha na jamaa mmoja anaitwa Bolzozo.
Ah, wewe nani?
Mimi hapa anaitwa Kalikwenda.
Kai? Wewe wa Saibogi?
Ndio mimi wa Saibogi. Wewe ni Bolzozo?
Ndio mimi dogo, check sasa. Hebu madogo, wewe sikia. Hebu mletee huyu pombe. Ni kasheshe,
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, Usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track. On the track.